Naitwa Deris. Unafahamu ujinga ndio unaotupelekea kuingia katika zama mbaya juu ya maisha yetu? Ni vijana wenyewe. Hawa ndo wale vijana wanaosema eti wanakwenda na wakati. Vijana waliokosa elimu na uweledi wa kujitambua. Vijana waliokosa tafakuri ya kutafakari hata akili zao za kawaida. Waliokosa thamani na heshima juu ya kila jambo wanaolifanya. Wamekosa tumaini la familia zao. Wamekosa mwongozo wa kila jambo jema. Wamekosa ustadi katika kufanya mambo kwa unadhifu na uweledi uliotukuka. Wamekosa hata kuheshimu familia zao. Wamekosa na hata kuheshimiwa wenyewe. Wamekosa kutii mamlaka ya wazazi wao. Wamekosa ajira. Wamekosa uthamani juu ya vile vizuri vinavyohitajika kufanyika. Wanachoangalia wao ni kushadidia mambo yasiokuwa na maana. Akili zao hutafakari kubishana tu. Hufikiri zaidi mambo ya Diamond na Wema. Hufikiri kuwaza kuangalia picha za ngono tu. Hufikiria kuangalia watu mashuhuri wasiokuwa na faida yoyote. Hushabikia siasa zenye utashi wa wingi wa uongo. Huangalia uchafu tu ndani ya akili zao. Hufikiri zaidi wasanii waliokosa tunu imani zao, ambao wako tayari kumtumikia shetani kuliko Mola wao. Wanasahau kwamba muziki ni katazo la Mungu, lakini bado wanashabikia upumbavu. Hii ni wazi kwamba tumekosa dira na ufahamu juu ya mambo haya. Hutumia madhaifu yao kuingiza ujinga tu. Wengine hawawezi kulala mpaka watafute bando waangalie skendo ya msanii fulani. Wengine wameshindwa kutafakari na kuamini kwamba mwenzao anafanya vile kwa maslahi yake binafsi. Wameshindwa kuelewa hata tafakuri ndogo kama hii. Ni vijana walioshawishika katika ujinga, waliopoteza thamani na heshima zao, wakaamini ujinga ndio sehemu ya maisha yao. Huamka asubuhi na kufikiri mambo ya kubishana ya Diamond na Zari tu. Jamani, tunashindwa kufanya vitu vya maana. Hivi umeona sasa kwenye vyombo vya habari vipindi vya michezo vimetawala. Umeona kwamba wanasoma akili zetu then wanatumia madhaifu yetu. Tujitambue ili kuumiza wajinga. Wanaangalia madhaifu yenu then ndio wanatengeneza mazingira ya kupiga pesa. Ufikiri ujinga ujinga tu. Na vyombo vya habari wao hufikiria kutengeneza maslahi yao kutumia Diamond na Wema. Wamekosa uweledi wa kufikiri mambo ya kuyaleta katika jamii. Hii ni kwa sababu wameangalia msingi zaidi wa ujinga waliokuwepo vijana wa Tanzania, na kosa raha na kosa tumaini jema kwa vijana hawa. Tuwapi tunaelekea? Ni vitu gani tunavifanya juu ya maisha yetu? Kitu gani ambacho ni cha msingi kwetu kinatusaidia? Kama asubuhi tunaamka kuwaza ujinga wa watu wengine, ni vitu vya kipuuzi puuzi tu ambapo hata haviingiliki akilini. Ni vijana ambao wamekosa dira hata kufuata nyakati za nchi zao. Wamekosa hata uweledi wa kutambua wapi wanapelekwa na wapi wamerudishwa. Wamekosa hata kung'amua mambo madogo ambayo ingeweza kuyasukuma katika maisha yao. Wanachoangalia wao ni upumbavu usiokuwa na mbele wala nyuma kwa ajili ya watu wajinga wachache. Huu ni upuuzi. Na kwa sababu watu wamekiri na kuonekana kwamba wao ni wajinga, na ndio maana hata vitu wanavyopelekewa ni vya kipuuzi puuzi tu. Na upuuzi huo huimarishwa na kuwa vikubwa na vyenye faida, na baadaye huwa kama sehemu ya biashara. Na hii ni kwa sababu wameangalia madhaifu ya vijana wengi waliokuwepo ndani ya nchi hii. Jamani, wengi wao hufikiria ngono tu asubuhi, mchana na jioni, na ndio maana uweledi wa maisha yao umekuwa duni na chini. Muda wote hufikiria uchafu tu na uzinifu. Muda wote hufikiria umalaya tu. Muda wote huwaza wanawake na huwaza mademu, na wanawake nao huwaza wanaume tu. Hakuna fikra chanya ingeweza kusaidia kwenye maisha haya. Hakuna zaidi ya kutengeneza hasi ambazo zinazoharibia jamii yetu na misingi ya maisha yetu. Ule upumbavu wote ambao zamani wazazi wetu waliukana, leo ndio umekuwa sehemu muhimu na sehemu ya kuongeza faida juu ya maisha yetu. Angalia tasnia ambayo leo wanaifanya kuwa ni sehemu ya biashara, ndio ile ile ambayo wazazi wetu waliipiga vita kuwepo katika jamii. Hii ni kwa sababu vijana wamekosa elimu na utashi na uweledi juu ya maisha haya. Wametambulika na wamejiaminisha kwamba wao hawana msingi zaidi wa kutengeneza maisha isipokuwa kuwaza ujinga asubuhi, mchana na jioni. Vijana wamesahau tumaini lao la kumtambua Mungu na kurudi katika mamlaka yake. Naitwa Deris. Asante kwa kunisikiliza.